Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya 16 bora ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika mkoa wa Kigoma ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine umeweza kumalizika kwa dakika 90 kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1, na ndipo mikwaju ya penati ilipoamua nani wa kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ya CRDB Sport Federation Cup. Fahamu kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya Mashujaa walikuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 5 kupitia kwa Relant Lusajo mara baada ya kona safi kupigwa, na tunamshuhudia Relant Lusajo akaweza kuscore bao la kwanza, lakini mnyama Simba katika kipindi cha pili dakika 51 kupitia kwa Freddy Michael Kouablan akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba kwa bao safi mara baada ya kutengenezewa nafasi na mchezaji Kibu Dennis. Sasa ndipo ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba walipolisakama lango la Mashujaa, lakini hawakufanikiwa kupata bao lolote, na mwamuzi wakati akaweza kumaliza mtanange, na ndipo ambapo mikwaju ya penati ilipoamua nani wa kwenda hatua ya robo finali. Fahamu kwa upande mwingine penati ambazo zimeweza kupigwa kwa kila timu ni penati 7. Mnyama Simba amepata penati 5 na kukosa penati 2, huku Mashujaa wao wakipiga penati 7 na kupata penati 6. Kwa upande walioanza kupiga penati ni Simba, penati ya kwanza ikipigwa na Mohamed Hussein akipata penati hiyo, huku Zuberi Dabi akifuatia kwa upande wa Mashujaa na kuweza kukosa mkwaju wa penati. Simba penati ya pili ikapigwa na Israel Mwenda akaweza kuscore penati safi, huku Samson Madeleke akipiga penati ya pili kwa upande wa Mashujaa na kuweza kupata. Penati ya tatu ya Simba imepigwa na Fred Michael Kouablan dakika na tunaona akaweza kuipata penati hiyo, huku penati ya tatu kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Michael Masinda na kuweza kupata mkwaju wa penati. Penati ya nne kwa upande wa Simba imepigwa na Star Boy Willy Essomba Onana na kuweza kukosa mkwaju wa penati, huku penati ya nne kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Idrisa Mohamed na kuweza kuscore penati safi. Penati ya tano kwa upande wa Simba ikapigwa na Mzamiru Yassin akaweza kuscore penati hiyo, huku penati ya tano kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Adam Wadam. Penati ya sita kwa upande wa Simba imepigwa na Ladack Chasambi na kuweza kupata mkwaju wa penati, huku penati ya sita kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Mpoki Mwakinyuke aliweza kuscore moja ya penati bora kabisa kwa mkwaju mkali. Penati ya saba kwa Simba imeweza kupigwa na Sadio Kanouté akaweza kukosa mkwaju wa penati mara baada ya Eric Johora kuweza kuidaka penati hiyo, huku penati ya mwisho kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Baraka Mtui na kuweza kuitupia kwenye wavu, na moja kwa moja mwamuzi wa kati akaweza kumaliza mtanange na mnyama Simba akaweza kuondoshwa katika hatua ya 16 bora michuano ya CRDB Sport Federation Cup. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa kumalizika na mnyama Simba kuweza kuondoshwa katika hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup kupitia AHMED ALLY, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa upande mwingine ameweza kutoa neno kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Cha kwanza ameweza kuwaposti wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kama inavyoonekana katika video yetu, alafu kwa chini akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, akaweka vimoji vya asante. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa Ahmed Ally anaona hiki wanachopitia ni mapito makubwa, kwa hiyo hawana budi kumshukuru Mungu kwa sababu anakuambia kuteleza ndio ambapo kule kuna kufanya wewe mtu kuweza kuinuka na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiki ambacho Simba kwa sasa wanachokipitia, basi kwa upande mwingine wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa upande mwingine Simba wametoka kuondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali, na katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup wameweza kuondoshwa katika hatua hii ya 16 bora. Kwa sasa Simba walichobakia nacho ni kuipambania ligi kuu ya NBC. Na ukiangalia kwa jinsi ambavyo wachezaji wanacheza, unaona kabisa kwamba wamepoteza morali na mudi ya kuipambania klabu ya soka ya Simba, yani kwa maana kwamba tayari wanaona msimu kwao Umeshamalizika. E bwana, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, kwa upande wako Simba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, wapi haswa wanatakiwa kufanya maboresho? Na hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, nini mtazamo, nini maoni? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.